Ni Disemba 30 mwaka 2021 ambapo Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amefanya uteuzi wa viongozi wafuatao. Kwanza, Rais Dr. Mwinyi amemteua Charles Martin Hillary kuwa mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Pili, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi Zanzibar Mhandisi Zena A.Said leo Disemba 30, pia Rais Dr. Mwinyi amemteua Yusuph Majid Nassor kuwa mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Viwango Zanzibar ZBS. Tatu, Rais Dr. Mwinyi amemteua Dr. Idris Muslim Hija kuwa mwenyekiti wa Bodi ya Uhalalishaji Ardhi Zanzibar. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, uteuzi huo umeanza hii leo Disemba 30 mwaka 2021. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Wanafunzi wote wa vyuo vya kati na juu nchini, muhula wa masomo sasa umewadia. Mnakumbushwa kukamilisha usajili wenu katika vyuo vyenu ili kupata kadi za bima ya afya ya NHIF. Kadi hizi zitawezesha kupata matibabu mnapokuwa chuoni, wakati wa likizo na wakati wa mafunzo kwa vitendo, yaani field. Mchango kwa mwaka ni shilingi 50,400 tu. Mwanafunzi, kumbuka ni bima ya afya ya NHIF tu ndiyo itakayokuwezesha kupata huduma bora za matibabu popote nchini. Ni rahisi, fika katika ofisi ya mshauri wa wanafunzi, yani Dean of Student wa chuo chako na kukamilisha usajili wako, na kisha utapatiwa utaratibu wa malipo ya mchango wako. Utakapokamilisha hayo, kadi yako utaipata katika ofisi ya Dean. Kwa maswali na maoni, tafadhali tupigie kituo cha huduma kwa wateja 0800110063 bure. Kumbuka, kitabu bila bima ya afya hakipandi. Tangazo hili limeletwa kwako na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, NHIF.